University education because there were many challenges.
Now, Transport and Roads Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has maintained that the Kenya Kwanza government must silence gunshots along the Kerio Valley region. Murkomen says his ministry will open a number of security roads in the region to curb bandits who tend to attack travelers along the Kitale-Lodwar highway. Murkomen was speaking in West Pokot County in a church fundraiser which was attended by West Pokot Governor Simon Kachapin, Senator Julius Murgor, Kapenguria Member of Parliament Samuel Moroto, among other leaders in the county.
Iko na multiple approaches ya kupambana nayo. On the part of security enforcement, tumewachia Professor Kindiki na County Commissioner na team ya security kwa kaunti zote mbili tatu wapambane security, lakini hiyo haitoshi. Nakubaliana kabisa na ile senator alisema na governor amesema na mbunge amesema, we need the soft power ya leadership.
Ng'ombe yeyote asipotee upande wa Sabiny ama upande wa Pokot.
Sisi tusemesane kama vile tunazungumza leo kwa kanisa. Kama kuna kitu nakera mtu mali, tusemesane na kuacha kando, wacha tuombee mtu wetu na tushikane na maendeleo yaende mbele.
Now, a section of Western Kenya